Nzuri.
Uko salama? Mimi hapa tumeonana tena mimi na wewe.
Hadi mara ya kwanza.
Wewe ni mara ya kwanza tumeonana. Nakufananisha basi. Unajua Wakenya tunafanana fanana kidogo hivi, ndio nakufananisha. Hivi wewe ni Muislamu?
Hapana.
Wewe dini gani?
Independent.
Independent. Wewe ni mtu wa Idi. Independent, yani unajitegemea.
Yeah.
Uko huru kabisa. Hivi unaweza kuwa na swali la kuuliza Waislamu
Kwa sasa sina swali bado.
na unajibu, unaweza kujua Yesu alizaliwa mahala gani?
Bado.
Ai, kwani na unasherehekea Krismasi?
Hapana.
Hausherehekei Krismasi?
Bado.
Independent mliacha Krismasi.
Independent.
Hamusherehekei Krismasi.
Bado.
Hata usijaribu, maana Krismasi si kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Unasikia ndugu yangu?
Nasikia.
Hii Krismasi kwanza Yesu hajazaliwa Disemba. Kwa sababu tukiangalia Biblia, sikiliza mimba yake inapatikana lini? Nikuelimishe kitu hapo. Luka 1:26.
Luka 1,
Huyo mzee hata angekuja apate kiti hapa. Wazee wapewe viti, wasisimame. 1:26.
Luka 1:26 inasema hivi: mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya,
Ndio. Inasema nini? Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya.
jina lake Nazareti,
Jina la ule mji ni Nazareti, kwa mwanamwali bikira
kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu
aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa bali ya Daudi,
wa Maria Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
na jina la yule bikira alikuwa anajulikana kama Mariamu.
Akaingia nyumbani kwake akasema,
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
salamu uliyopewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, salamu hii ni ya namna gani?
Akawaza moyoni, mpe maiki. Kumbe Mariamu ili apate mimba alitembelewa na malaika mwezi wa ngapi?
Wa sita.
Wa sita. Hivi mwanamke anazaa baada ya miezi ngapi?
Miezi 9.
Ukihesabu kutoka mwezi wa sita ikifika mwezi wa 12, Mariamu ako na mimba ya miezi ngapi?
12.
Mimba ya miezi 12 kwani ya ndovu? Mwezi wa 12 Mariamu atakuwa na mimba ya
Miezi 6.
miezi 6. Ina maana bado pale Mariamu ako na mimba hajazaa nini?
Hajazaa mwana.
Kwa hivyo Wakristo wanasherehekea Krismasi wakati mtoto bado hajafanya nini?
Hapo sielewi.
Hajazaliwa.
Sijasoma maandiko nikathibitisha.
Si ndio hiyo tumesoma hapo? Si tunakufundisha? Mariamu anachukua mimba mwezi wa ngapi?
Wa sita.
Ndio hiyo, rudia tena. Anasema unajua kidogo ulikuwa na furaha zaidi hukuelewa kile na kuelimisha. Sasa nataka uwe pamoja na mimi hatua kwa hatua.
Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, mwana bikira, mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa Maria Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Mwezi wa sita. Ndio? Ndio. Ndio. Kwa nani? Ndio. Wabali. Ndio. Ni nani? Mpatie maiki. Kumbe Mariamu ili apate mimba alijiliwa na malaika mwezi wa ngapi?
Wa sita.
Mariamu anapata mimba mwezi wa ngapi?
Wa sita.
Na mtoto anazaliwa baada ya miezi ngapi?
Miezi 9.
Ama wewe hujafanikiwa kuwa na watoto bado, hujaoa? Umeoa ndugu yangu? Tunaongeleshana, umeoa?
Hii bado.
Ndio mtihani, hujui hata mimba inabeba miezi ngapi. Na ni hatari, maana nilisikia pande hizi wanawake ni wengi kuliko wanaume. Inatakana uwe na bili kwanza. Sema insha Allah. Sema Mungu akuwezeshe. Mimi nakuombea dua nzuri, wewe unacheka. Mungu akuwezeshe upate bili, sawa?
Bado mimi ni independent.
Ningali ninasikiza
Ndio hiyo pia sasa. Kwa hivyo Yesu anazaliwa mwezi wa tatu, kumaanisha Krismasi sio kuzaliwa kwa Yesu. Tunaelewana mtu wa independent? Na hivi nikuulize, Yesu namwamini?
mimi ni independent ya Mungu.
Independent wanaamini Yesu ama wanaamini nani? Wanaamini nani independent?
Mwenyezi Mungu.
Na Yesu?
Pato.
Yesu hauamini?
Mimi pato siyuko popote.
Oh, wewe uko popote. Oh, kwa hivyo sio kanisa ya independent, ni kwamba wewe uko kivyako. Oh, hivyo ndivyo ungesema tungekuelewa. Na sasa kuwa independent unapata sifa mbaya. Unajua aliye independent anaitwa nani? Yuda 1:14, sikiliza, independent anaitwa hivyo.
Yuda 1:14 inasema hivi, Yuda 1:14,
Ndio. Aha. 14. Mimi nafundisha pole pole tu, na usije ukafikiria kwenda kanisa moja ya mama inaitwa SDA. Hiyo ni kanisa ya mwanamke anaitwa G White. Hiyo ukienda umepotea kabisa. Teremka chini.
Yuda 1:4,
Na mahubiri yangu sana sana nahubiri sana kuambia watu waepukane na SDA, kwa sababu wao wamezoea kuhubiri wakisema kwamba wako katika haki. Hiyo kanisa imeanzishwa 1860 na mama Marekani anaitwa G White. Ujumbe kwa Tasha, asikize hiyo. Teremka chini.
kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Ndio. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
watu ambao ni independent, walioandikiwa tangu zamani hukumu hii mpe.
makafiri.
Kumbe asiyekuwa na mahala popote anaitwa nani?
Imetosha mwalimu.
Kumbe wewe unakuwa nani? Ndio mimi nataka leo ukuwe Muislamu. Unasemaje leo? Mimi nataka ukuwe Muislamu. Wasemaje twende msikitini pamoja leo? Silimu ndugu yangu, uko tayari?
Imetosha mwalimu, siyuko tayari.
Hauko tayari?
Bado.
626 Qur'ani. Ukikataa Uislamu ndugu yangu utachomwa.
6,
Mungu anasema dini ya kwenda mbinguni kwake ni dini ya Uislamu. Kuna nasikia mbinguni kwa Baba hakuna matata, mbinguni kwa Baba. Hapo ukitaka kwenda ukuwe Muislamu. Teremka chini.
Na hii
Karibu, karibu, karibu kama una swali. Karibu, karibu. Iko kiti hapo. Soma hiyo andiko, wenye maswali wakaribie.
ndiyo Uislamu, ndiyo njia Mola wako iliyonyooka.
Aha. Patie mic.
Anayo
Kumbe dini ambayo iko straight ni dini ya nini?
Mwalimu imetosha.
Wewe umetosheka? Sawa, nashukuru. Karibu tena siku nyingine. Patia huyo mwenye swali, na pia kama kuna mwingine pia unakaribia tu. Usisimame hapo, huyo mwenye bagi pia na wewe kuja upate kiti. Chukua kiti hapo, usikalie mawe na kiti iko. Naenda na huyu, lakini wewe pia ukalie kiti. Wewe tulia tu hapa, usichoke. Haya, habari gani brother?
Mzuri.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Daniel Bor.
Daniel Paul.
Bor, Bor.
Ball.
Bor.
Ha?
Bor.
Ball mpira.
BOR.
BOR. Ball. Ah, kwani mzee wako Muhindi?
Hayo ni
Hiyo jina inakaa ya Kihindi.
labda tunakawana.
Ati?
Labda tunakawana.
Ndio ni kweli. Najua wazee pia wanatembea sana. Sasa ndugu yangu, wewe Muislamu.
Hapana, mimi ni mtu Mwadventista.
Oh, nimekuchoma pale kidogo.
Sasa
Nimejua.
kabla hujaendelea, sijasikia mada ya leo
Mada ya leo ilikuwa Yesu mtume kwa wana wa Israeli, Muhammad kwa dunia mzima.
bas, lakini sijakuja swali ya leo, swali ya jana.
Umekujia ya lini?
Jana
Oh, ya wana wa Mungu ama ya Mungu?
nilipokuwa nikipita jana nilikusikia
Kumbe mnasikia tu hata mkiwa amkaribii.
unajua hii sauti inaenda mbali kidogo.
Kabisa hii sauti ya Tauhid.
Sasa nikasikia ukisema Mungu ana ushirika.
Ndio. Kabisa. Hiyo hata nikiwekelewa panga hapa nasema Mungu hana mshirika, Mungu ni mmoja wa kipekee, Nyasaye ashirikete.
Sasa sitaki Upinge hiyo ama ukatae.
Ndio.
So unajua ni maandiko ndio ni kufundishana,
Ni kufundishana kabisa. Mimi hata napenda mtu ambaye anakuja tuelimishane
na Biblia inatusaidia kutuongoza.
kabisa kabisa.
Sasa kitu ya kwanza, mimi najua nyinyi ni Waislamu, mnatumia sana sana Quran na Wakristo wanatumia Biblia, lakini mimi naomba nyinyi kabisa kwa unyenyekevu mtafsiri hii Quran ikuje lugha ya Kiswahili
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Si hapo.
ama
Hiyo ni ya Kiswahili, Korani kwa lugha ya Kiswahili.
okay, sawa sawa.
Kuna mpaka ya Kikuyu hapa na ya Kijaluo inakuja.
Okay, sawa. Sasa kama iko mzuri ya ingine, hizi Quran ni ngumu kupatikana kwa watu wengine.
Ndio. Ehe. Ndio. Mimi hata nilimaliza, nilikuwa na nyingi nilipeana Kisumu.
Unajua sasa saa ile mnasema fungua hapa, fungua hapa, hatuna Quran.
Ziko, itabidi musome hata ziko kwa app. Unaona siku hizi simu saa hii, simu siko na Android. Uki Google Qurani tukufu inakuletea app ya hii Qurani full.
Sawa.
Unasoma Qurani mwenyewe kwa simu, kwa app. Yaani bila kutafuta kitabu chenyewe, kwa simu tu una download app ya Qurani tafsiri ya Kiswahili unajisomea mwenyewe.
Sawa.
Ndio.
Sasa mtusaidie tupate hizi ma Quran.
Ndio.
Alafu kama kuna mafundisho na fulani saa ile tunafundishana tunaelewa pamoja.
Sasa umesema una swali la jana.
Swali yangu ilikuwa unasema, nilisikia ukisema Mungu ana ushirika.
Ndio.
Sasa hiyo ndio nimekujia.
Kwani wewe Mungu wako ako na ushirika?
Nimeona
Inna lillahi
nikisoma katika Biblia huwa mimi napatanga kama Mungu, kuna Mungu Baba, Mwana na Roho.
ngapi? Sasa mimi ningependa na mimi leo, mimi si mpigamizi. Nitolewe andiko Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Mimi naenda kanisani, sipigi maneno ya Mungu mimi. Toa hata kwa Biblia, hata kwa gazeti.
Sasa kuna Mathayo 28.
Mathayo mstari wake wa 18.
Tukiendelea hapo
Niseme Mungu Baba, Mungu Mwana, leo nibatizwe.
sawa. Sasa sio ni majina matatu.
Majina sijali majina, mimi nataka yawe ni ya Mungu.
Si ni hiyo?
Isomwe. Wacha isomwe. Watu wasikie, wasione kama mimi mpigamizi. Ati Mungu Baba, Mungu Mwana.
Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, mamlaka yote mbinguni na duniani, enendeni mkawafanye mataifa yote wanafunzi kwa jina la Baba
Ehe. Nimepewa basi kuwa mkiwabatiza. Hapa hakuna Mungu Baba, ni kwa jina la Baba.
na Mwana
Hakuna Mungu Mwana, ni kwa jina la Mwana.
na Roho Mtakatifu.
Leo Biblia itoe andiko jina la Mungu Mwana, Mungu Baba, Mungu Roho. Mimi naachana na Uislamu. Mpatie maiki.
Unajua kwa kweli vile Biblia imeongea, imegusa ama imetaja haya majina matatu.
Imetaja Mwana, jina la Mwana, Roho na Baba. Haikutuambia hao Baba, Mwana na Roho ni nani. Kwa mfano, ili nikuoneshe kwamba haijasema chochote. Wewe kwa imani yako, Mungu Baba ni nani?
Ni Mungu mwenyewe.
Kwa hivyo kuna Mungu mwenyewe, hao wengine vipi? Mungu mwenyewe vipi?
Kuna Mungu Baba mwenyewe, kuna Mungu Mwana.
Mungu Baba mwenyewe vipi?
Si yeye anatamka.
Huyu Mungu Baba, ukisema ndiye Mungu mwenyewe, utakuwa unatufundisha nini ama unamaanisha vipi?
Tunafundisha tukisema Mungu ni utatu, uungu wa Mungu
Huyu Mungu Baba ni nani?
ni Mungu mwenyewe ambaye tukisoma katika
Na Mwana?
si ni mwana, sasa ni Yesu.
Kwa hivyo Mungu Baba ni Mungu mwenyewe, lakini Yesu ni Mungu Mwana, yani si mwenyewe.
Alafu
Aha, asante.
hapana, ni
Alafu na Roho ni nani? Ukinijibu Roho ni fulani, wallahi wabillahi, leo nakuwa Mkristo. Mungu Roho ni nani? Na nakuongezea shilingi 10,000.
sasa Roho ndio yule Yesu mwenyewe alipokuwa duniani
Roho ni nani? Anaitwa nani? Mungu Baba umetuambia Mungu mwenyewe. Mungu Mwana umetuambia ni Yesu Kristo. Mungu Roho anaitwa nani? Nikupe 10,000.
Si ni Roho kama
Jina lake nani? Ile Roho ni sifa. Ni kama Uhuru Kenyatta anaitwa nani president? Anaitwa nani president? Ile ni sifa. Hata Kibaki aliitwa president.
Moi aliitwa president, Kenyatta aliitwa president. Ile ni sifa. Jina lao hasa unakuta Daniel Toroitich arap Moi, Uhuru Muigai Kenyatta. Hayo ndiyo majina yao, lakini president ni sifa, roho ni sifa. Jina lake nani? Upate 10,000.
Roho sio sifa, roho ni Mungu. Utatu wa Mungu ama uungu wa Mungu ni tatu.
Ndugu yangu, kwa andiko gani? Sikiliza Mungu anasema nini.
Si amesema
Sikiliza Mungu aseme mwenyewe. Mwanzo 22:15.
Mwanzo 22:15, 22.
Ndiyo. Ehe. Alafu Saidi, kabla sijasahau, kuna ndugu yetu Abu Said Abdulkadir Said Cheilani ameomba dua ya wahadhiri, Mwenyezi Mungu amsahalishie kila lake.
Amin,
Kama kuna kheri iko mbali amletee karibu, kama kuna shari iko karibu Mwenyezi Mungu aipeleke mbali.
amin, amin.
Teremka chini, soma andiko Mwanzo 22:15.
Umesema Mwanzo 22:15 inasema hivi: malaika wa Bwana akamwambia Ibrahimu
Ndiyo, ndiyo. Malaika wa Bwana akamwambia Ibrahimu,
mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa.
ndiyo, ehe, rudia kidogo hapo, nimeapa polepole.
Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana Mungu.
Nani? Nani? Mpe rafiki yangu, Mungu anaapa na nini?
Nafsi yake.
Ngapi?
Amesema nafsi yake.
Nafsi yake maana yake ngapi?
Huwezi kama hajasema moja, huwezi ukaongezea, huwezi ongezea kama hajasema moja
Kama ameapa na nafsi yake, ina maana Mungu ana nafsi ngapi? Hatuongezi. Ameapa kwa nafsi ngapi?
yake.
Yake ngapi?
Hajasema moja.
Iga wewe, kwani nafsi yake ni ngapi? Tukisema nafsi ya Paul itakuwa ngapi?
Si tunasoma hakuna kitu ya kuongeza.
Tukisema nafsi ya Paul zitakuwa ngapi? Unajua ndugu yangu, 15 10 nini? Wakorintho wa kwanza 15:34. Tumweke sawa huyu ndugu. Using'ang'anie kitu iko wazi, si kitu ya kubisha hii. Mungu anaapa na nafsi yake. Nafsi angekuwa wako wawili watatu, angeapa kwa nafsi zake, ina maana mbili au tatu, lakini ameapa kwa nafsi yake moja. Soma andiko.
Tumieni akili kama ipasavyo,
Tunaambiwa tutumie akili kama ipasavyo, wala tusio watendaji wa dhambi, kwa maana watu wengine mpe.
wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu.
Kumbe katika kumjua Mungu lazima tutumie nini? Mungu huwezi muelewa bila akili. Mungu lazima utumie akili zako ndio umuelewe. Leo ukiletewa ng'ombe hapa banieni wanaabudu wakwambie ni Mungu, kama huna akili utaanza kuliabudu, lakini kwa akili zako ukitumia utaanza kuuliza, hai, anawezaje kuwa Mungu na tunamchinja kila siku tunamkula? Akili muhimu. Allah anasema inna fi halki samawati wal ard wa ikhtilafi layli wan nahar la ayati li ulil albab. Kumjua Mungu ni dalili kwa watu wenye akili. Wakiona usiku umeingia, mchana umetoweka, mchana umeingia, usiku umetoweka, wanatambua kuna Mungu mmoja kwa sababu wana akili. So Mungu akiapa kwa nafsi yake kiakili kamili ni kwamba ni nafsi ngapi?
Moja.
Moja. Na Mungu hawajawahi kuwa watatu hata siku moja.
Basi sasa nataka tusome barua ya Yohana 5:8.
Yohana waraka wa Yohana 5:8. Hiyo itaharibu kabisa, italeta sita. Wewe ukifikiria ni tatu. Msomee 5:8 kitabu cha waraka wa Yohana.
Mbona unaenda mbele haraka?
Siendi haraka, ni kwamba maandiko Biblia nilisoma kabla.
Waraka wa Yohana
Nilisoma nikiwa kijana mdogo, nilikuwa nahubiri Nyeri pale AP. Pale hapo kwa AP camp tu nilifanya mahubiri nikiwa kijana kidogo. So saa hii mimi sifanyi mazoezi, tayari naelewa kile nafanya.
waraka wa kwanza wa Yohana 2:8 5 2:5 5:8 anasema, kwa maana wako watatu washuhudia mbinguni,
Ndio. Aha. 5:8. Hiyo iko hapo kwa gari. Kuna watatu hapo mbele washuhudiao mbinguni, Ati Baba na Neno ndio.
Na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni moja.
Mpe mic.
Sasa mimi nafikiri mnachanganyikiwa kwa hiyo ya neno. Amesema kuna watatu washuhudiao mbinguni.
Ndio. Nani?
Amesema Baba, Neno na Roho.
Ehe. Ndio. Alafu maliza andiko, wewe ulikata andiko, umesoma nusu. Maliza andiko. Kumbe yeye aliona hawa watatu wa mbinguni, hao ni wako mbinguni, pia duniani kuna wengine, so wanakuwa sita. So unatuletea sita utakatifu, sio utatu. Teremka chini.
Kisha wako watatu washuhudiao duniani,
Kisha wako watatu wanaoshuhudia duniani, Roho, maji na damu.
Roho, maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja.
Ni nini? Mpe. Kumbe wote wanakuwa wangapi?
Sasa sisi tunasema ile utatu wa mbinguni.
Nyinyi sasa.
Sijasema hii utatu ya duniani.
Nayo haiwezekani.
Hii utatu ngoja.
Lazima Mungu amesema mpaka ya duniani.
Na hakuna mahali imesema sita. Yote hapana.
Si yote ni sita. Na watatu ya mbinguni, tatu ya mbinguni na tatu ya duniani inakuwa ngapi?
Haijaongeza. Hata hesabu ya mbinguni akisema moja ongeza moja haiwezi kuwa mbili, itakuwa moja.
Inna lillahi,
Sasa hii hesabu yako ni unakiuka hesabu.
yani moja, wewe unapoteza hao mtoto. Moja ongeza moja ni ngapi?
Nimesema hesabu ya mbinguni,
Moja ongeza moja ngapi?
sio hesabu ya dunia.
Unasikia mtoto anajua ni mbili.
Hapana.
Wewe unapoteza watoto ba.
Wewe unakimbia hesabu ya dunia. Nimesema hesabu ya mbinguni.
Wewe uko mbinguni ama uko duniani?
Wewe na umeongeza, umesema utatu wa mbinguni na utatu wa duniani.
Mimi nimeongeza hapa Biblia.
Tumeongelea juu ya utatu ambao uko juu mbinguni.
Mimi nimeongeza hapa Biblia.
Alafu hii ni ile utatu yenye unashuhudia duniani.
Sasa tulimuuliza Yesu, wewe Yesu uko kati ya huo utatu? Mpe huyo maiki. 12:29 Mathayo, Marko.
12
Anza 28 tumuelimishe huyu kaka.
12:28.
Wewe sasa hata uzima huwezi pata. Wewe hatuwezi kukuambia utoe sadaka na hujajua Mungu kwanza. Kwanza la muhimu ujue Mungu, ndio wengine sasa tukuambie. Maana sasa kama hujui Mungu, tutakwambia nini ingine? Lazima kwanza ujue Mungu. Hiyo ndio jambo la kwanza kabisa. Na Mtume Muhammad alitumia miaka 13 ya mwanzo kuwajulisha watu Mungu. Waarabu walikuwa na 360 wakiwa na watatu Mungu watatu wakubwa ambao ni Lata, Uza na Manata. Wewe na wewe umekuja na wako watatu, Baba, Mwana na Roho. Nakaa kama hao Waarabu tu. Tenga chini.
Na mmojawapo wa waandishi
Na mmojawapo waandishi
akafika akawasikia akisemezana naye,
akafika akasikia Yesu akisemezana na mkutano.
akatambua amewajibu vyema,
Yule mwandishi anatambua ya kuwa Yesu anajibu maswali vyema. Yesu akiulizwa maswali anajibu vizuri.
akamuuliza
Leo utakataa maneno ya Yesu
We hakuna mtu yeyote ambaye atakataa maneno ya Yesu.
kabisa. Sasa tusikize maneno ya Yesu.
Hata nyinyi mnakubali.
Hatuwezi kataa kabisa, hatuwezi kukataa maneno ya Yesu. Teremka chini.
akamuuliza,
Yule mwandishi anamuuliza Yesu,
katika amri zote
katika amri zote usiibe, usiue, shuhudie, usishuhudie jirani yako uongo, heshimu baba na mama, ishike siku ya Sabato.
ni ipi iliyo ya kwanza?
Ziko pale, zimehesabiwa pale 12. Katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Yesu akamjibu,
Yesu akamjibu, zilikuwa 10 si 12, lakini za Musa zimezidi hata 200.
ya kwanza ndiyo hii,
Ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli.
sikia Israeli,
Sasa ndugu yangu, amri ya kwanza ndiyo hii Yesu anatupatia. Tusikie watu wa Talibu wote walioko hapa. Teremka chini.
Bwana Mungu wetu
Bwana Mungu wetu, Ngai witu, Mungu wa Yesu na Mungu wa wana wa Israeli,
ni Bwana mmoja.
mpe. Yesu anasema Bwana Mungu wetu ni Bwana wangapi?
Moja
Ina maana Mungu wa Yesu na Mungu wa wana wa Israeli ni wangapi?
ni moja.
Twende 31 tuone kama Yesu amejibu swali ama ametapatapa.
Inasema 32.
Ndiyo.
Yule mwandishi akamwambia,
Yule mwandishi akamwambia Bwana Yesu, hakika mwalimu, umesema vyema ya kwamba Mungu
hakika mwalimu, umesema vyema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila
Yangu hakuna mwingine Yesu.
Pasipo yeye. Sasa wacha tusome hata katika kitabu cha Yohana 13:13.
Isomwe. Nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana, mwanena vyema, maana hivyo ndivyo nilivyo. Mpe asome.
Sasa ni nani huyo?
Sikiliza, tutakueleza ni nani.
Yohana
13:13.
13:13 inasema hivi, Yohana 13:13
Ndio. Ndio. Ndio.
Inasema ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema,
Aha. Nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema.
maana ndivyo nilivyo.
Umeniuliza huyo ni nani, si ndio? 17:3 anajibu yeye mwenyewe.
17:3
Anauliza huyo ni nani? Yesu anasema nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema, maana hivyo ndivyo nilivyo. Huyo ni nani? Yesu anajibu 17:3 Yohana.
Na uzima wa milele ndio huu,
Yesu anasema and this is life everlasting. Uzima wa milele tumeletewa mpaka hapa sehemu za Taribo stage. Uzima wa milele ndio huu.
wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli
Wakujue wewe. Mpe rafiki yangu.
Si aendelee, hajamaliza.
Tunamaliza, maliza kabisa.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio.
Si ameunganisha akiendelea.
Mpe maiki.
Si amesema wajue nani
Uzima wa milele ujue Mungu wa nini?
mbinguni
Mungu wa kuna
pekee wa kweli na
mwingine akiwa wa pekee. Mungu, kuna mwingine akiwa wa pekee.
unajua
Amemaliza Yesu Kristo uliyemtuma.
wacha nikwambie. Sasa wacha nikwambie.
Ndio.
Nafikiri hata wewe ni msomi, ulisoma sawa sawa.
Ndio.
Sasa ukiweka mahali sentensi full stop kabla haijawekwa full stop.
Hatuweki full stop.
Sasa hiyo statement
Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa na nani?
wamalize hiyo maandiko.
Soma, si ndio ile imeisha.
Si arudie.
Na uzima wa milele ndio huu, koma.
Unafikiria itabadilika? Ni hiyo hiyo.
Na uzima wa milele ndio huu, koma, wakujua wewe, koma, Mungu wa pekee wa kweli, koma, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. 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 Mpe.
Sasa mwalimu akisema na hiyo statement imesimamishwa ama bado inaendelea?
Inaendelea, iko sawa, lakini statement inaendelea, inatuambia Yesu Kristo ametumwa na nani?
Sasa na baba yake
Na nani hapo?
na Mungu
Ambaye ni Mungu wa nini?
wa kweli.
Wa pekee. Unaelewa Kiswahili maana ya wa pekee?
Si nasema mzuri.
Maana Kiswahili, unajua Kiswahili kigumu, hakuna mwingine.
Pekee ni mmoja.
Na Yesu ambaye ametumwa na nani?
Mungu.
Anayetumwa anakuwa nani?
Si ni bado ni Mungu, si ametu.
Wewe nipe andiko, anayetumwa anakuwa Mungu. Kwani Mungu anatumwa?
Tusome Yohana tena 3:16.
Haya, soma.
Kwa
Anayetumwa anakuwa Mungu.
maana jinsi hii Mungu kaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Mungu aliupenda. Ehe. Umechemsha. Ehe. Ndio. Bali wa nini? Mpe.
Sasa pale mlikuwa mnasoma mnasema na huu ndio uzima wa milele wakujue Mungu mwana wa pekee na Yesu
Mungu wa pekee, sio mwana wa pekee.
Mungu wa pekee na Yesu Kristo. Ukisoma hapo sasa Yohana 16 anasema Mungu ametuma mwana wake ili yeyote aaminie asipotee bali apate uzima wa milele.
Kwa hivyo leo unataka kutuambia Yesu ni nani?
Yesu na Mungu ni mmoja.
Na hiyo umetoa imesema Yesu ni nani?
Si amesema ni mwana wa Mungu na ako
Oh, very good. Kwa hivyo hapa Yesu ni mwana wa Mungu, sawa? Ina maana kuna Mungu na kuna nani?
kuna Yesu
Na Yesu anakuwa mtoto wa nani?
wa Mungu,
Kwa hivyo sio nani?
wote ni moja. Usitenganishe maandiko,
Kwa hivyo Yesu na Mungu ni moja.
ni moja.
Mpe huyo maiki msomaji.
Mwalimu
6:12 Luka, tumpe shindano huyu.
6:12 Luka.
Huyu ako na imani kali, hatari hiyo. Hiyo inaweza fanya unachomwa ndugu yangu. Wacha kuunganisha Mungu. Mungu ni mmoja. Hii Tumeletewa na wazungu hii ya watoto wa Mungu. Hiyo hata ilikuwa hakuna. Teremka chini, na wazungu wenyewe walisilimu huko Amerika, wanakuwa Waislamu kila siku. Teremka chini.
Ikawa siku zile aliondoka kenda mlimani ili kuomba,
Ikawa siku zile Yesu aliondoka akaenda mlimani ili kuomba.
akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Mpe. Yesu anakesha usiku akimwomba nani?
Mungu.
Na yeye ni nani?
Mungu.
Yaani Mungu anaomba Mungu.
Yaani alikuwa anatufundisha ya kwamba tukiomba kwa Mungu tutapata nguvu.
Yeye amekesha akiomba nani?
Tutapata katika kitabu cha
Alikuwa anakesha akiomba Mungu gani?
Baba.
Na si wao ni kitu moja. Sasa anaomba nini?
Hiyo alikuwa akitufundisha tukimtegemea Mungu tutapata nguvu na tutapata kushinda.
Mathayo 1:18 nyingine hiyo.
Mathayo 1:18.
Na ndio nikahama Ukristo ndugu yangu, haki ya Mungu kufuata Ukristo ni kupotea. Yaani anaomba Mungu na yeye ni Mungu.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi:
Ndio. Sikiliza historia sasa ya Mungu wako. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Mariamu mama yake
Mariamu mama yake,
alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
ndio, mpe mike. Mariamu mama yake nani? Ambaye ni nani kwa imani yako?
Yesu ambaye ni Mungu.
Kwa hivyo Mariamu mama ya nani?
Yesu.
Ambaye ni,
Hii
alafu Mariamu hapa imesemekana alikuwa na nini?
mimba ni Yesu.
Hiyo mimba ni nani? Kwa hivyo Mungu aliitwa nini
Si ni Yesu? Mungu na Yesu
hapo wakati huo? Anaitwa nini?
si ni mimba?
Kwa hivyo Mungu wako kuna siku alikuwa nini? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Sasa
Mpe maiki 2:21 Luka, nyingine hiyo, nyingine nzito sana hiyo.
ngoja. Sawa sawa.
Kwanza
2:21 Luka
naomba nimsalimie huyu brother, anakaa mbali mbali gani? Wewe ndio umeniletea huyu mgeni mheshimiwa Joe, hata na wewe usikae mbali. Umeniletea huyu mgeni mheshimiwa, na sijui kama hata na wewe utatuambia Mungu anaomba Mungu. Karibu sana, hebu mpe maiki. Wewe unaamini Mungu anaomba Mungu
Mimi naamini Mungu ni Mungu.
na Yesu?
Yesu ni mwanaye Mungu.
Kwa hivyo sio nani?
Ni mwanaye Mungu, ni kumaanisha ni baba yake. Mungu ni baba yake. Baba Yesu.
Haya, soma hiyo. Unaona huyo amekataa, ndiye alikuita hapo. Amekataa, amesema yeye anaamini Mungu ni Mungu na Yesu ni Yesu, si ndio? Si Yesu ni kando na Mungu ni kando.
Mungu na Yesu, Mungu ni baba na Yesu ni mwana. Na Mungu ni katika utatu. Ya kwamba sijaribu ni vile umeniita nimekanyesha.
Umeharibu. Haya, hebu shika maiki vizuri hivi.
Sawa, nimeshika.
Unajua unashika kama msanii, ushikie hapo chini.
Hapa chini
Ukishika kama msanii napiga kelele, unaona? Hiyo ni kina Diamond wanashikaga hivyo, watu wanaimba nyimbo za motoni.
hii inategemea na vile nini hiyo ni imelinganisha.
Ukishika hivi tu inakuwa sawa.
Sawa, ulisanisikia?
Sasa mimi nimeshangaa, kumbe wewe pia unaamini utatu.
Ndivyo. Ndivyo.
Unaamini Mungu Baba, Mwana na Mungu Roho.
Kabisa.
Haya, soma hiyo 2:21 alafu upatie huyo, alafu tutarudi kwako.
Tayari imeshasomwa na mimi nimesikia.
Haijasomwa, hajasoma huyo, hajasoma andiko.
Imesomwa. Jinsi vile umesomea huyu, mimi pia nimeamini jinsi
Sio wewe, nasomea huyo hilo andiko.
wasomee.
Aha.
2:21 Luka inasema hivi: hata zilipotimia siku nane za kumtahiri,
Luka. Ndio. Ndio. Maana Yesu alikuwa mwanaume, zilipotimia siku 8 za kumtahiri nani?
aliitwa jina lake Yesu.
Mpe. Yesu siku ya 8 amefanywa nini?
Ametairi.
Kwa hivyo kwa imani yako Mungu akafanywa nini? Kwa imani yako Mungu anafanywa nini?
Si akatairi.
Anayemtahirisha Mungu atakuwa nani? Maana huyu sasa tiarakata na
Hajasema nani alisema?
Sasa tumuulize Yesu, Yesu wewe Mungu wako na wewe ni Mungu ama kuna Mungu wako ambaye ndiye Mungu wetu? Mpe atueleze Yesu.
20:17 Yohana, Kristo huyu.
20:17.
Mungu anaenda nyandoni, anakatwa kwako, apita. Hatari. Wallahi, kuweni Waislamu. Uislamu ni dini ya kweli, waabudu Mungu wa kweli. Unaabudu Mungu mara ni mtoto, mara ni Mungu, mara sijui haeleweki. Mungu sio kigeugeu. Soma andiko, yani wewe una tofauti na baniani.
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Yesu akamwambia usinishike, maana mimi Yesu sijapaa kwenda kwa Baba. Ehe.
lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie,
Kwa Mike. Kumbe Yesu ako na nini?
Na mandugu zake.
Madugu zake watakuwa nini nao? Madugu za Mungu, brothers of God.
Mandugu zake ni ile Maria alikuja kuzaa baadaye. Lakini Yesu hapo vile ulikuwa unasoma Biblia amesema, ngoja kwanza, amesema Yesu alizaliwa kwa njia ya miujiza.
Maliza andiko. Ehe. Ndio. Sijakataa.
Hajazaliwa kama mtoto yeyote yule.
Lakini huyu Mungu anatuambia ako na nini? Anasema aenda kwa kina nani?
Kwa mandugu zake
Haya, tumesikia Mungu wako ako na mabrothers. Teremka chini.
ninapaa kwenda kwa Baba yangu.
Nina maana ulinzi Mungu ana kazi ya kuwaridhisha hawa madugu za. Hata sasa ikiwa ako na madugu mama yao vipi? Teremka chini.
Inasema ninapaa kwenda kwa Baba yangu,
Yesu anasema ninapaa kwenda kwa Baba yangu, naye ni Baba yenu.
naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
Ndiyo mpe. Yesu anaenda kwa Mungu wake, ambaye huyo Mungu wa Yesu ni Mungu
wetu
Kwa hivyo wewe na Yesu Mungu wenu ngapi?
pamoja na Yesu
Yesu akasema ninapaa kwenda kwa Mungu wangu, naye ni Mungu.
wetu
Kumbe Mungu wa Yesu ndiye Mungu
wetu tena.
na Baba ya Yesu ndiye Baba.
Soma tu vile unaelewa.
Biblia imeandikwa.
Si ndio tumeelewa namna hiyo.
Patia huyo wa mwisho.
Sasa wacha tu nitoe vile Yesu tena aliulizwa, si amekuwa na mandugu zake, na wacha tuone jinsi hawa wanafunzi wake na hawa mandugu yake jinsi walivyotambua huyu Yesu ni nani.
Ndio. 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 Aha.
Mathayo 16:13 na tuendelee.
Haya. Isomwe.
Mathayo 16.
Watu husema ya kwamba mwana wa Adamu ni nani? Tena Yesu anajiita mwana wa Adamu kwa andiko lako.
Basi Yesu akaenda pamoja. 16 Mathayo.
13. Ni sawa.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisari Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Ndio. Aha. Unasikia Yesu mwenyewe anajiita jina hadharani, mwana wa Adamu. Hivi Mungu atakuwa mwana wa Adamu? Ikiwa Mungu atakuwa mwana wa Adamu, Adamu atakuwa nani? Wakristo tufikirieni. Teremka chini.
Wakasema wengine hunena Yohana Mbatizaji,
Wengine husema kwamba yeye ni Yohana Mbatizaji, na wengine husema kwamba wewe ni Eliya.
wengine Eliya, wengine
Ndio, ndio, ndio,
Yeremia au mmojawapo wa manabii.
ndio.
Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani?
Akawaambia, nanyi mwanena kuwa mimi ni nani?
Simoni Petro akajibu akasema,
Simoni Petro akajibu akasema, nani?
wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Akamwambia, heri wewe,
Yesu akajibu akamwambia,
heri wewe Simoni Bar-yona,
kwa kuwa mwili na damu alikufunulia hili, Baba yetu aliye mbinguni.
ndiyo, bali baba yangu. Ehe, imesomwa.
Sasa amesema Petro akamjibu akamwambia, wewe ni Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndiyo.
Sasa si ameuliza nyinyi mnasema mimi ni nani?
Kwa hivyo Petro akasema Yesu ni mwana wa nani? Soma 23, shindano hiyo.
23 inasema, akageuka akamwambia Petro,
Ndiyo. Yesu akageuka akamwambia Petro, nani?
nenda nyuma yangu Shetani.
Mpe. Kumbe Petro ni nani? Rafiki yangu anasikia raha duniani. Yesu amemwita Petro nani?
Amesema enda nyuma Shetani.
Nani? Ambaye aliambiwa hivyo ni nani?
Petro.
Na ndiye amemwita Yesu mwana wa nani?
Mungu.
Kumbe Yesu anaitwa mwana wa Mungu na nani?
Unajua Mungu
Basi najua huyo aliyemwita mwana wa Mungu, kumbe yeye mwenyewe nani?
Ibilisi mkubwa. Sikiliza maandiko, na wewe ukimwita hivyo unaingia hiyo collation. 3:11 Marko, huyu anataka maiki tampa. Soma hiyo halafu tampa huyu. Ukimwita Yesu mwana wa Mungu na wewe unaingia ndani ya hiyo nini, unaingia ndani pia. Teremka chini.
Ana pepo wachafu kila walipomwona
Na pepo wachafu kila walipomwona Yesu
walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu.
mpe. Kumbe mapepo wachafu wanamuita Yesu mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Petro ambaye ni shetani pia akamuita mwana wa nani?
Mungu.
Tutafutie mtu mwenye akili timamu ambaye aliita Yesu mwana wa Mungu.
Sasa wacha niseme hivi mwalimu.
Wakati unatafuta tunampa huyu.
Sasa ngoja kidogo niseme hivi.
Ndio.
Ukiona hizi mapepo wanamtambua Yesu kama ni Mungu,
Wewe ndio unaharibu. Wamesema ni mwana wa nani?
si ndio? Mwana wa Mungu.
Mapepo, sawa? Na wewe pia unamtambua kama nani?
Ngoja kwanza, na pale Petro alikuwa hajatambua uwezo wa Yesu, ndiposa Mungu anaambia we shetani, enda nyuma yangu, kwa maana Yesu mwenyewe alikuwa anaenda kuteswa kwa ajili ya dhambi zetu, na huyu Petro.
Hizo ni porojo pia, hakuna kitu kama hiyo. Yesu hakuwahi kufa, Yesu yuko hai. Hakuwahi kufa, hawakumuua, hawakumsulubisha. Wakati unatafakari hiyo, tumpe huyu nafasi kabla giza ingie. Tafakari ya babu hiyo. Habari gani brother?
Mwalimu, ningependa niulize hivi.
Uliniambia unaitwa nani kwanza?
Mimi ni Maiya Benjamin.
Benjamin.
Ndivyo ni yeye.
Alafu wachungaji mbona siwaoni? Wachungaji wa huku wameenda wapi?
Wako tu, lakini ni vile upie mtu nafasi.
Mimi nitakupatia.
Hapana. Huyu mwenzangu akijaribu kueleza, wewe unampinga, unamkatasha na yeye
Haya, nafasi nakupa, uliza.
niko na maswali mawili.
Ndio.
Kati ya Muhammad na Yesu, hebu nifafanulie hapa hivi, nane nane.
Nani ni nani?
Muhammad alikujaje na Yesu alikujaje?
Haya.
Ndivyo.
Msomaji, kwanza Muhammad yeye sio aina yoyote ya roho. Yeye ni binadamu. 41:6. Kwanza tumjue Muhammad. Qur'ani.
41:6, 41:6, kitabu cha Qur'ani 41:6.
Al-Karim. Ndio. Wachungaji wakija nitawapa nafasi hata ya kusimama hapa. Nampatia 10 minutes. Tujadiliane. Akija pastor ambaye anajielewa, akona kola. Nisi unakuja kubahatisha hapa. Pasta mwenyewe aje, nitampa nafasi vizuri bila shida yoyote. Lakini pasta sasa na 3:16 Mathayo ndio Yohana ndio ako nayo, atakuja kusimama aseme nini? Kazi pada mbegu. Teremka chini.
Sema, bila shaka mimi ni mtu kama nyinyi,
Sema bila shaka mimi Muhammadi ni mtu kama nyinyi.
naletea wahi, inafunuliwa kwangu ya kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Ndio. Ndio. Muhammad ni mtu alizaliwa kwa baba na mama. Baba anaitwa Abdullahi, mama anaitwa Amina. Alizaliwa kama ulivyozaliwa wewe. Yeye ni binadamu, lakini cheo chake yeye ni nabii wa Mungu, anapokea wahi, ni mtume wa Mungu. Hicho ndio cheo chake. Yesu vipi? 19:16 Qur'ani.
19:16 inasema hivi:
Ndio. Mimi nakuonesha kwanza kwa Qur'ani tu vile tunavyowatambua hawa. Teremka chini.
na mtaja Mariamu kitabuni humu
Mwenyezi Mungu anasema Mariamu atajwe ndani ya Qur'ani, na mtaje Mariamu kitabuni humo.
alipojitenga na jamaa zake,
Mariamu alipojitenga na jamaa zake,
akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti,
Mariamu akaenda upande wa mashariki wa msikiti
na akaweka pazia kujikinga nao,
na akaweka pazia ya kujikinga na jamaa zake,
akampelekea mwisho sheria yetu Jibril,
akapelekewa anayefufua sheria ambaye ni malaika Gabrieli, alitumwa kwa Mariamu. Teremka chini.
akajimithilisha kwake kwa sura ya binadamu aliye kamili.
Huyu malaika alipokuja kwa Mariamu hakuja kwa sura ya kimalaika. So Mariamu hakumtambua kwanza, aliona kama ni binadamu, kumbe sio binadamu, ni malaika. Teremka chini.
Mariamu akasema, hakika mimi ninajikinga kwa Mwenyezi Mungu
Hakika Mariamu alikuwa mtakatifu, alikuwa sio yule akikutana na mwanaume kona baya wanainuana. Mariamu alikuwa ni mtukufu, hakuwahi kuingiliwa na mwanaume yoyote kwa elimu ya Kiislamu hadi kufa kwake. Wacha hiyo yako, sijui alizaa madugu, hiyo elimu ya huko.
Katika elimu ya Kiislamu Mariamu alitoka duniani bila kuingiliwa na mwanaume yoyote. Hiyo ndio elimu ya Kiislamu. Hiyo nyingine yenye ya Yusufu na nini, hiyo katika Uislamu hakuna. Teremka chini.
Ikiwa unamwogopa Mungu,
Chukua hiyo kiti, wekea yule ananieleza kidole kidole pale. Hiyo kiti tupate hiyo kitu ya mti iwekwe hapa. Kuna mwingine ananieleza kidole anasema si kweli, ndio useme na mic. Huyu kijana huyu mwenye suruali nyekundu. Sio napiga kelele hapo kando, njoo hapa. Muoga ameenda, patia mzee kiti akalie. Hakuna anakuja. Ndio,
ikiwa unamwogopa Mungu,
ikiwa unamwogopa Mungu
basi ondoka nenda zako.
basi wewe ondoka, nenda zako.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Malaika akasema, mimi ni malaika Gabrieli, mimi sio binadamu, mimi ni mjumbe wa Mola wako
ili nikupe mwana mtakatifu.
Sifa ya kwanza, Yesu anaitwa mtoto mtakatifu kwa sababu Yesu hajazaliwa kama alivyozaliwa mwingine. Alizaliwa kwa mama peke yake bila baba, according to Quran. Teremka chini.
Akasema, Mariamu akasema, ninawezaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanamume yote kwa njia halali?
Ndio, ndio, ndio. Sasa ikiwa Yesu amezaliwa bila ya baba, anakuwa cheo chake kipi katika Qur'ani? Ile 171, umpe andike, umpe maiki. Cheo chake ni kipi hata kama kazaliwa bila ya baba? Cheo cha Yesu katika Qur'ani ni kipi?
Enyi watu wa kitabu,
Mwenyezi Mungu anazungumza na Mayahudi na Wakristo, anasema enyi watu wa kitabu. Watu wa kitabu ni waliosoma Taurati, waliosoma Injili na Zaburi, wanatambuliwa ndani ya Qur'ani kama ahlal kitab. Enyi watu wa kitabu. Ehe.
msipindukie mipaka juu katika dini yenu,
Mwenyezi Mungu anawaambia msipindukie mipaka katika dini yenu. Ehe.
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu
Wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
ile yaliyo kweli. Masihi Isa bin Maryam
Masihi Yesu mwana wa Mariamu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
na ni kiumbe aliyeumbwa
na ni kiumbe aliyeumbwa
kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu
kwa tamko la Mwenyezi Mungu. Yesu ni tamko la Mungu, ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake Mwenyezi Mungu la kumwambia
aliyompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
na ni roho ambayo imetoka kwa Mungu kama roho zingine. Mpe maiki. So huyo ndiye Yesu na yule ndiye Muhammadi.
Mwalimu, nimeweza kusikia vizuri.
Ndio, ndio.
Nimeweza kusikia kwamba kumbe mnatambua pia Maria.
Mariamu tuna tena mia. Hebu sikiliza hii moja kali, pewe maiki. 3 Qurani 42.
3:42.
Na kabla hujaendelea, kuna mzee anaitwa Mzee Ibrahim, ako huko huko juu, ako na mitihani. Mwenyezi Mungu amsahalishie kwa utukufu wa hii kazi tunayoifanya, ambarikie, ampatie kaulu thabiti, ampe mwisho mwema, na bora zaidi amlipe na Jannatul Firdaus.
Amin. Amin. Amin.
Anaitwa Mzee Ibrahimu.
Amin. Mashallah.
Teremka chini.
Nakumbukeni malaika waliposema,
Ndio. Na kumbukeni malaika waliposema, ewe Mariamu,
E Mariamu, kwa hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua
kwa hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua na kukutakasa na kukutukuza.
na kukutakasa na kukutukuza kuliko wanawake wa ulimwengu wote.
Wa nini? Mpe maiki. Sio sisi Mariamu hatuna shida na yeye.
Nimeweza kusikia kabisa.
Hakuna mwanamke amefika kiwango chake.
Ndio maana yake nikasema nashukuru, maana yake mnatambua Maria.
Ndio.
La pili, na Yesu mnatambua?
Yesu tena sana, si usikie maandiko huko.
Ndivyo. Nimesikia. Sasa huyu Maria aliweza kuzaa Muhammad na Yesu ama alizaa Yesu peke yake?
Hawezi kuzaa Muhammad na Yesu. Muhammad amekuja miaka 600 baada ya Yesu.
Baada ya Yesu Kristo.
Nimekwambia Muhammad amezaliwa na mama anaitwa Amina. Yesu ni Myahudi, Muhammad Mwarabu.
Na kwa historia yako kidogo mwalimu, Yesu aliendaje? Ndivyo.
Yesu aliendaje? Mpe maiki msomaji.
Mwalimu,
Ile 157 mpaka 158, na hiyo ni dosi. Hiyo inaleta maswali mingi. Teremka chini.
Ile 157.
Hiyo inatibu, ina chokola chokola. Unajua daktari akitaka kujua maradhi yako imejificha, sometimes kuna ile shindano anaduga ya kulipua maradhi yote. Sasa hii inalipua maradhi yote. Teremka chini.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio. Safi.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwao Mayahudi,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu,
wao wamemuua Masihi Isa, Masihi Yesu mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakuua Yesu.
hali hawakumuua wala hawakumsulubu,
Ile alikubeba msalaba kuelekea Goligotha, hiyo katika Uislamu hakuna. Hawakumuua, hawakumsulubu Yesu. Teremka chini.
bali walibebeshwa mtu mwingine
Bali waliletewa mtu mwingine wakamsulubisha,
wakamdhani Nabii Isa.
wakadhani ya kwamba ni Yesu, kumbe sio Yesu. Walisulubisha bonoko, Yesu bonoko, yani duplicate. Teremka chini.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo
Na kwa hakika wote wanaosema kwamba Yesu kafa, wote wanaosema kwamba Yesu kafa
ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hili.
wamo katika shaka, hawana uhakika, wamo katika shaka. Nalo ndio naonaga wengine wanasema Yesu alisulubiwa hivi, wengine hivi, wako na shaka, hawajielewi. Teremka chini.
Nasili kusema wamo katika shaka nalo jambo la kusema hilo.
Ndio ameniuliza Yesu alitoka vipi, ndio tunamaliza pale. Teremka chini.
Wao kabisa hawana yakini
Ndio wao kabisa hawana uhakika juu ya kifo cha Yesu.
juu ya jambo hili la kwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu,
Ndio safi, isipokuwa jamaa wanadhania, wanafuata dhana tu, hakuna uhakika, no evidence. Hata imepelekewa Bensouda, kesi ya kifo cha Yesu iko Hague na mpaka saa hii haijaiwasilishwa kotini, kwa sababu anaangalia angalia, anatafuta ushahidi. Bensouda haoni hii kitu iko na shaka, haiwezi hudhurishwa kotini. Pelekwa chini.
na kwa yakini hawakumuua,
Mwenyezi Mungu anasema wamakataluhu yakina, na kwa yakini hawakumuua Yesu. Maliza andiko.
bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake,
Sasa Yesu aliondoka hivi, Mwenyezi Mungu alimnyanyua, alimuinua kwake, na Mwenyezi Mungu
na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima.
ni mwenye nguvu na mwenye hekima. Yesu ako juu mbinguni, alienda na mwili kama Elia.
Asante, nimeweza kusikia.
Ndio Muhammad 12:7 kitabu cha Mhubiri, hivyo ndivyo alienda.
Muhammad akaendaje? Ndivyo.
12:7.
Na nitakuonesha pia katika Qur'ani, Allah anamwambia Muhammad, hakika wewe wao watakufa na wewe utakufa. Sio Muhammad kafa, lakini andiko linasema nini? 12:7 Mhubiri. Yesu hajakufa, lakini kusema kwamba Yesu alienda na mabawa ama alienda mbinguni, Muhammad kafa, ati Yesu ni bora. Hapo ndipo utaharibia. Hapo ukiingia tutakuonesha Muhammad ndiye bora kuliko hata Yesu. Wewe mwenyewe ukifa unamfuata Muhammad. Hao wote hakuna anainuliwa anaenda juu mbinguni, wote wanafuataka Muhammad kaburini. Teremka chini.
Nayo